يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. يقول الله عز وجل في محكم كتابه المجيد: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukurani zote njema ni kwa Muumba na muweza wa kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotuwezesha tukafika katika sehemu hii na katika siku ya leo, na kwa tayammunan wa tabarrukan bimaulid al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sala na salam zote tuzipeleke kwa mbora wa viumbe, kiongozi wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na kizazi chake kitukufu Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma kwa ufupi sana, Mwenyezi Mungu anatuambia waqalu, wakasema watu baada ya muda mrefu wa mihangaiko yao ya hapa na pale, ya kwenda kulia na kushoto katika maisha yao, hasa katika zama za Bwana Mtume wakiwa katika jihadi. Waqalu, wanasema wakasema, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzun, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondolea huzuni kubwa na matatizo makubwa tuliyokuwa nayo. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kushukuriwa katika mambo mazuri anayowapatia waja wake. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadlih, ambaye ametupatia nyumba hii nzuri yenye utulivu, yenye umoja na yenye mshikamano. Nyumba japokuwa inatajwa ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine nyumba ya Ahlu Baiti Rasulillah, na yote yanayofungamana na kizazi kitukufu cha Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vyote hivyo vinaingia katika alladhi ahallana dara almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun Ndani ya nyumba hii tukufu hatupatwi na taabu ya aina yoyote, hakuna taabu katika nyumba hiyo. Wala yamassuna fiha lughube, na wala ndani ya nyumba hiyo hakuna uchovu, hakuna kuchoka. Ni nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanatajwa ahlu baiti Rasulillah, yanatajwa mambo yaliyokuwa ya khair ndani yake. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughube, hakuna tabu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakuna uchovu wa aina yoyote wala tabu ya aina yoyote. Ndio neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo waja wake ni lazima tuseme alhamdulillah kwa ajili ya neema hii ya utulivu aliyotupa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake, ambayo ni rahmatan lil alamin bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad. Neema hii lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema, inna rabbana laghafurun shakur, ni mwingi wa kushukuriwa, kwa sababu pia Imamu Al-Jawadi alayhi salam akatwambia katika maneno yake, ni'matun la tushkar kasayyi'atin la tughfar, salawatullahi wa salamuhu alayhi, kuwa neema ikiwa hamtoishukuru neema ni kama maovu, madhambi ambayo hayasemehewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana lolote unalolifanya, lolote linalokusibu, liwe ni la kheri, sema alhamdulillahi ala hadhihi neema. Ukasibiwa au ukapatwa na lolote ambalo si zuri, unasema alhamdulillahi ala kulli hali. Kwa hiyo vyovyote vile mwanadamu yuko ndani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na maisha yake ya aina yoyote yatakayomkumba katika ulimwengu huu. Ni'matun la tushkar kasayiatin la tughfar, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na sisi kwa niaba ya lejina ya Sayyidi Shuhada alayhi salam tunawashukuru nyinyi kama ambavyo tunawashukuru mutabarri'in na ambao wameonyesha au wametoa musahama wao na ambao wanasimamia shughuli hii kupata jengo hili kubwa katikati ya mji kwa malengo haya ambayo nitakayoyaelezea hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hili, na kama hatutomshukuru Mwenyezi Mungu katika hili itakuwa ni kama dhambi ambayo hautosemehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Ali-Imamu al-Jawad na Ali-Imamu Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Tunawashukuru sana mutabari'in kama ambavyo tunawashukuru wote, kila mmoja kwa mchango wake, kwa taa mbalimbali na mkono wake wa kujituma usiku na mchana kwa ajili ya kulisimamisha hili. Insha Allah mengi tutaendelea kuyazungumza, tunafupisha sana kwa sababu ratiba yetu imebana na tuna mambo mengi na tuna wasomaji wakubwa ambayo tunahitaji watusomee hapa, lakini langu ilikuwa ni hilo, kuwa ndani ya nyumba hii hakuna tabu, ndani ya nyumba hii hakuna uchovu, ndani ya nyumba hii ni kuja kusemehewa madhambi tuliyokuwa nayo, ndani ya nyumba hii ni kunyanyua sauti zetu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotupatia sisi waja wake. Kisha baada ya hayo, Husainia ya al-Imamu Ridha alayhi salam na Markaz al-Qur'ani ni jengo Kwa maana hiyo namna lilivyotajwa ni kuwa itakuwa ni Husainia ikiendesha shughuli zake mbalimbali za kidini na shughuli za kijamii zote zitafanyika hapa. Ndio maana tumelipa jina la Husainia kama wakfu ambalo litaingiza shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo katika sehemu hii kutakuwa na shughuli za kiibada za kila siku, sala tano kama ambavyo tunafahamu, zote zitaendeshwa hapa, kama ambavyo vile vile majalisi zetu zote tutaziendesha majalisi katika eneo letu hili. Kwa hiyo majalisi zitaendelea kama kawaida, na vile vile ndani ya Ramadhani hii tunayo semina kubwa kwa ajili ya mabinti na kwa ajili ya kina mama ambayo tutaitangaza katika mikesha ya Malailatul Qadr Mungu atakapotujalia insha Allah. Lakini tutakuwa na semina kubwa za kuwakusanya wakina mama wa madhehebu ya Ahlul Bait na hata wasiokuwa katika madhehebu ya Ahlul Bait kwa ajili ya kutoa semina, na ndio kituo hiki malengo, miongoni mwa malengo yake ni hayo. Kwa hiyo kutakuwa na semina za akina mama na semina za mabinti, kama ambavyo tutakavyokuwa na semina kwa ajili ya vijana wetu wa kiume vile vile. Kwa hiyo ndani ya Husainia ya Imamu Ridha alayhi salam, ratiba yake ya kila siku, hasa baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni usomaji wa Qur'ani. Nimemsimamisha Ankoidi ana haraka ili asikie hili neno kuwa hapa ni markaz ya kufundisha Qur'ani kwa aina zote. Kwa hiyo nawakaribisha wasomaji kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine, hata mkitaka kuja kuweka kambi ya Arusha ya wiki moja, ya mwezi mmoja, njooni na vijana wenu kwa ajili ya kambi hiyo. Tutawapokea na tutawahudumia, na kambi itakuwa iko katika eneo hili. Salawat. Na wasomaji wetu ambao mnatoka Dar es Salaam, mbebe ujumbe huu mkamfikishie hata mudiru wenu kule, na nyinyi katika jopo lenu mjue Arusha mnayo kambi maalumu kwa ajili ya Qur'an. Inawakaribisha masaa 24 kuja kuweka kambi, au hata mkitaka aina fulani ya mashindano myalete hapa Arusha. Tunawakaribisha katika hilo. Watu wa Arusha, maulama, wafadhili wako tayari kwa ajili ya jambo hilo. Tumsalie Bwana Mtume. Hili tulibebe kwa sababu pia kwa munasaba huu namtambulisha atakayekuwa msimamizi mkuu wa barnamiji hizo za Qur'ani, ambayo ni mbobezi wa Qur'ani na ambaye ndiye atakayekuwa imamu katika eneo hili na atakayeendesha ratiba zote za Qur'ani akishirikiana na mashehe wakubwa wa Qur'ani, si mwingine ni Samahatu Sheikh Hussein Boki asimame, ndiye atakuwa ni msimamizi mkuu katika ratiba zetu hapa.
صلوا على محمد وآل محمد. رحم الله من عاد بها الثانية الثالثة بأعلى أصواتكم.
Asante. Huyu ndio msimamizi wetu. Wasomaji wa Qur'ani mnamjua, ni msomaji wa Qur'ani, ana elimu katika nyanja zote za Qur'ani, amebobea, Ndiye atakayekuwa katika eneo hili. Anayo watu wake ambayo watakuwa wanatoka katika vituo ambavyo wanaendesha shughuli hizo. Kina Shekhe ambaye ni Samahat Shekhe Ridwa Dosa asimame na tumpe zawadi ya kumsalia Bwana Mtume mara tatu vile vile.